Nini hapa, hii line ilikuwa kama hivi ilivyojikata,
Ilikuwa imefichama kwenye udongo, ilikuwa kama hivi.
Ehe.
wala mtu asingeweza kujua kama limejikata, lakini ni maji kutoka kule juu yakaingia kwa kati, ikabidi lijimegue kidogo ndio likashuka.
Ah, yes. Hili jiwe lilimkuta marehemu hili.
Hapana, marehemu alikuwa amelala pembeni huko.
Yaani ili hapa walikuwa watano, walikuwa wamelala hapo watu hao watano, walala hapo watano.
Watano. Ehe. Ehe.
Bahati mbaya, bahati nzuri au bahati mbaya, ili jiwe likashukia pembeni.
Ndio.
Iliyomuua marehemu ilikuwa ni kifusi.
Ah, kifusi.
Na kulingana na jana, kulingana na watu waliokuwepo wakatusaidia kile kifusi tukakitoa, tumekirunda sehemu fulani hapo.
Ndio. Hapo mmeshakipunguza.
Sana sana sana.
Tushakibeba kikubwa sana, yani aka kanyumba kote, aka kachumba kalikuwa kamejaa, unaona
Kwa hiyo hawa waliokuwepo hapa walifanikiwa kuamka.
Wapo waliokuwa hapa
Wote walikuwa wameanzia kwenda huku kwenda huku.
Walitolewa na watu,
walitolewa na watu wakati ilikuwa saa 9 ya usiku.
Ilikuwa kama saa ngapi? Saa 9 basi.
Wakati kifusi kinashuka, mlango ulibidi ukajifunga.
Sasa kutoka shida.
Mmoja alikuwa alishatoka, wamebaki wanne. Sasa yule wanne yeye akawa na bahati, akawa kung'ang'ania pale,
Hapo mlangoni.
waling'ang'ania hapa, wakapanda juu.
akashikia kwa juu.
Okay,
Unaona alivyopandia, akapanda pale akaruka. Hapa kabaki wamelala watu hao watatu, marehemu mwingine mwingine hapa.
One, watatu, okay.
Unaona? Sasa ile mpaka kufungua hapa tulivunja mlango.
Sasa, yes.
Ikabidi tuvunje mlango ndio tukawahi tukaokoa watu wawili, mmoja akawa amefariki.
Kifu. Ila ile alikumlalia mtu yote.
Hapana.
Hapana.
Hili lilitua pembeni, yani lingesema litue pale,
Pembeni. Mwenyezi Mungu ana mipango yake.
Naam, naam.
wote wangeishi.
Hali hii inamlazimu mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali kufika maeneo haya na kutoa pole kwa familia hii.
Na nilete salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Anawapa pole nyingi na anawaombea sana kwa wale ambao nyumba hapa, na taarifa zaidi ya nyumba 10 zimeanguka pamoja na hii ambapo tupo na imeleta majanga. Anawapeni pole sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake yote. Lakini pia naomba mpokee salamu za pole za Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Kigoma, Kamishna Jenerali mstaafu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Mheshimiwa Tobias Andengenye. Anawapa pole sana na angeweza kuja hapa na kamati ya usalama ya mkoa, lakini kuna maeneo mengine kama hapa yamejitokeza baada ya mvua ya juzi kuamkia jana. Kwa hiyo anawapa pole na anawaambia pia muendelee kuwa na moyo wa subira kwa hili ambalo mtoto wetu ametangulia mbele za haki, lakini pia tuendelee kuchukua tahadhari kwa sababu mvua ndo kwanza zimeanza. Kwa hiyo wale ambao mnajua mmejenga kwenye mabonde, mikondo ya maji, wale ambao mnajua mmejenga mahali ambapo pengine maji yanakaribia, sasa tuone kwamba tunaweza kuchukua tahadhari ili majanga mengine yasitokee kama ambavyo yametokea hapa. Sana ndugu zangu, mimi nimpe pole ndugu yangu Mushi Yasin kwa kuondokewa na mtoto wetu Abdul Yasin. Haya yote yawezekana tunasema mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa mwaka huu tumeambiwa mvua ni nyingi sana, na hizi ndo mvua zimeanza. Ndugu zangu, ninachowaomba mimi tuendelee kuchukua tahadhari kubwa sana. Wale ambao mnajua mmejenga mahali ambapo pengine maji yanakaribia, sasa tuone kwamba tunaweza kuchukua tahadhari ili majanga mengine yasitokee kama ambavyo yametokea hapa, kwa sababu hawa ni vijana wetu na nyinyi ni Watanzania. Leo yanapojitokeza haya, tunapoteza nguvu kazi, tunapoteza Watanzania wenzetu, ambapo tungeweza kuchukua tahadhari, tungeweza kuyazuia haya. Kwa hiyo mjue ofisi yangu ya mkoa wa wilaya ya Kigoma nikiwa na kamati ya usalama ya wilaya, lakini tukiongozana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu, katibu na mwenezi na viongozi wengine, akiwepo kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Kigoma na wakuu wa idara, tuko hapa ili kuungana nanyi kwa majonzi haya ambayo kijana wetu ametangulia mbele za haki, lakini kuja kuwapa pole kwa nyumba ambazo zimeharibiwa na mvua kubwa hii na kuwaomba tuchukue tahadhari asijitokeze tena, ili tuweze kunusuru mali sisi wenyewe. Mkae mahali ambapo huenda baada ya mvua tutaona nini tunaweza kufanya katika maeneo hayo ambayo tayari athari zimetokea. Lakini lingine, Kwa wale ambao nyumba zao zimevunjika kwa maana ya kubomoka, basi kwa wale wenye nafasi na eneo lao ni zuri zaidi, naomba mwasitiri wenzenu kadiri ambavyo mtajaliwa. Mko ndugu kwa ndugu, lakini mko jamaa wa karibu. Tuchukue tahadhari kuwakinga wenzetu, kujizuia, maana kama nyumba yote imedondoka na bado kwa jirani hapo, inawezekana hata kwa chumba kimoja akakaa hapo wakati anaendelea kufikiria yanaweza kujiri baadaye. Na sisi tutaendelea kuzungumza na wadau ambao wanaguswa na mambo ya majanga kama haya, kuona namna gani tunaweza kuja kuwashika mkono.
Kweli hii ni familia, na mimi nimepata mambo haya kwa masikitiko, na wapeni poleni sana, poleni. Sina neno la kusema linaloweza kuzidi hayo. Tujipe moyo kwa uchungu mkubwa, na mimi bado moyo unauma.
Sisi tumekuja hapa kuwapa pole sana kwa yale yaliyokuta. Tunaelewa kuondokewa na mtoto ambaye ni mdogo sio kitu kizuri hasa kwa mzazi. Kwa hiyo tuko pamoja kuwafariji na poleni sana sana sana.
Yesu Kristu. Na mimi niseme kwamba msiba huu umetugusa wote, nikiwa kama diwani wa kata jirani ya Kagunga, nikiwa mwenyekiti wa halmashauri, nikiwa mlezi wa CCM wa kata hii kupitia wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Niseme kwamba msiba huu utuunganishe wote, tuwe kitu kimoja, tushirikiane kusaidiana, kwa sababu haya yaliyotokea hakuna mtu aliyatarajia. Na kwa familia ya marehemu tunatoa pole sana, ni jambo ambalo hawakutarajia na ni jambo ambalo linaumiza, lakini mipango ya Mungu haina makosa. Tuseme tunaendelea kuwapa wananchi tahadhari, kwa sababu mvua bado zinaendelea, na nafikiri ndugu yetu ambaye jiwe liliporomoka pale, kwa sasa nafikiri ilikuwa ni vizuri muhame kwanza, kwa sababu mvua bado zinaendelea kushuka. Kama lile jiwe kubwa ndio lilikuwa limeshikilia udongo, mvua nyingine ikiendelea inaweza ikashusha udongo mwingi zaidi, katokea madhara makubwa zaidi.
Msiba huu unatuhusu sisi sote, nasema poleni sana sana.